بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ibadillahi salihin. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Qala Allah ta'ala fi muhkam kitab tanzilih ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. I'lamu annama al-hayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwal wal awlad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama wa fil akhirati 'adhabun shadid wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika kitabu chake kitukufu, i'lamu, jueni, bimaana kituambia mimi na wewe, annama alhayatu dunya, hakika huu uhai wa dunia, laibun, ni matezo. Haya matezo yote ambayo kwamba mimi na wewe twayaona katika huu ulimwengu, basi ndiyo dunia. Si mipira, si kwenda mbio, si nani, starehe yote ambayo kwamba jua ni ifungamana na mitezo, basi jua ni laib, ni matezo. Mitezo yote ambayo kwamba wewe wayajua, mimi na wewe twayajua, na mitezo mingi mimi na wewe twayajua, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ni laib, dunia ni matezo. Walahun, dunia ni upuzi. Ndugu zangu Waislamu, upuzi kivipi? Upuzi katika ulimwengu kuna mambo mengi ambayo kwamba ni ya kipuzi. Katika ma social media, ukitaka khairi utapata, ukitaka shari vile vile utapata. Kwa social media, ndugu zangu Waislamu, ni mambo mengi ambayo kwamba ni ya kipuzi. Ulimwengu, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu kutuonesha kwamba ameconfirm, amehakikisha kwamba ametuumbia mimi na wewe huu ulimwengu, lakini ulimwengu hauna khairi. Ulimwengu, ndugu zangu Waislamu, una mwisho. Angalia mwanadamu, kunapotoka kitu ambacho kwamba mathalan ni kitu new latest, iwe ni simu, iwe ni TV, iwe ni gari, iwe ni Honda. Kwa yule mwenye uwezo atataka kuafford kitu kama kile, aweze kununua, aweze kukimiliki. Lakini kitu kama kile baada ya mwaka au miaka miwili, bila shaka kutatoka kitu kingine ambacho kwamba ni kipya, kitu kingine ambacho kwamba ni new latest. Kile cha zamani kimeweza kumchosha. Kwa hiyo starehe ya ulimwengu, ndugu zangu Waislamu, inachosha. Wazinatun, ulimwengu ni pambo. Haya mapambo yote tunayoyaona katika ulimwengu, design kadhaa wa kadhaa, majumba, mijengo, staili kadhaa, staili kadhaa, yote haya ni mapambo ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia dunia ni pambo. Watafakhurun bainakum, na kujifakhirisha baina yenu nyinyi. Mtu kajifakhiri, mimi niko na kadhaa, mimi niko na mali, mimi niko na majumba, mimi niko na magari, mimi niko na mashamba, mimi niko na kadhaa. Yani kama mtu utajigamba. Watakathurun fil amwal wal aulad, na kukathirisha Kwa wewe kwamba uko na mali, uko na watoto, mimi mtoto wangu ni injinia, mtoto wangu mimi ni daktari, mtoto wangu mimi ni kadhaa, mtoto wangu mimi ni... Hii ndiyo starehe ya dunia ndugu zangu Waislamu. Pointi yote ya aya kama hii, Mwenyezi Mungu anatuambia kamathali ghaithin, ni kama mfano wa wingu. Dunia ni kama mfano wa wingu. Ajaba al-kuffara nabatuhu, wingu kama lile likawa litawastaajabisha wakulima kutokamana na mimea yao. Yani mkulima anapoona wingu, bila shaka tunaambiwa dalili ya mvua ni mawingu. Kwa hiyo mkulima akiona kwamba wingu limetanda, utamwona mkulima atachukua jembe lake, kama ni panga lake, awende akapalilie shamba lake, aweze kupanda mbegu. Kamathali ghaithi, ni kama mfano wa wingu. Ajaba al-kuffara nabatuhu, likawa wingu kama lile limewastaajabisha wakulima kutokamana na mazao yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wingu kama lile akawa asiteremshe mvua, na ilhali watu washapanda, mwenye kupanda mahindi, mwenye kupanda maharagwe, mwenye kupanda mtama, mwenye kupanda mtele, kila aina mbegu. Kisha Mwenyezi Mungu wingu kama lile la mvua akawa atalipitisha. Bila shaka utajua umefanya kazi ya kijinga. Utaona mimi kazi yote niliyoifanya hii na mvua haikuja. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia kamathali ghaithin, dunia ni mfano wa wingu, ajaba al-kuffara nabatuhum thumma yahiju, kisha shamba kama lile baada ya kuwa limekosa mvua likawa ni lenye kukauka, mimea imetoka, mimea haina nguvu, mimea haijapata maji, nataka maji ipate kunawiri. Fatarahu musfarran, shamba kama lile likawa litageuka ni rangi ya uwanjano. Thumma yakunu hutama, iliyobakia shamba lako ama shamba langu ni kulifanya kuni sasa. Thumma yakunu hutama, maana umepanda mahindi wewe, hakuna visike, nyasi tu zilizoko hapo tazipiga moto tu. Ndio thumma yakunu hutama. Wa fil akhirati adhabun shadid, na siku ya kiyama ambapo kwamba siku ya akhira kuna adhabu ambayo kwamba ni adhabu kali ndugu zangu. Wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Haikuwa hii ni starehe ya dunia isipokuwa ni starehe yenye kughuri ndugu zangu Waislamu. Ingelikuwa dunia iko na kheri, ndio ishara tuambia lau kana dunya tadumu li ahliha lakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hayyan wa baqiya. Lau ingelikuwa dunia yafaa kudumu, yani kama kuna mtu anafaa kuishi katika huu ulimwengu na watu wake, basi angelibakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ambaye kwamba yule ambaye kwamba ndio habib, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yuko chini ya mgongo wa ardhi. Kaif mimi na wewe ambaye kwamba tuko na madhambi tungu mzima. Mtume ambaye kwamba ni yule ambaye kwamba ghufira laka ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar, amesamehewa madhambi yake atakayokuja na yaliyopita. Lakini dunia Mtume Muhammad hakubakia kwenye dunia. Mimi na wewe ndugu zangu Waislamu, madhambi juu ya madhambi. Hii Ramadhani ndio kuipatiliza. Ramadhani ndio twafaa tuipatilize ndugu zangu Waislamu, ili yale makosa yote tuliyofanya miezi 11 basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kutusamehe. Ubora wa dunia ndugu zangu Waislamu, Mtume anatuambia ad-dunya kulluha mataa wa khairu mataiha almar'atu salihah. Hii dunia yote tunaiona mimi na wewe ni starehe, lakini ubora wa starehe ya dunia ni kupata mke mwema. Ni kupata mke mwema ndugu zangu Waislamu. Sasa wake wema wako kweli? Wewe ukitaka kujua mke wako kama ni mwema, kama kuna jambo moja yualifanya ndani ya nyumba yako, kama kuna jambo moja yualifanya ndani ya nyumba yako na yualifanya kisawa sawa, basi ujue umepata mke mwema. Lau katika majumba yetu, iwe mama zetu ambao kwamba wameolewa na baba zetu, madada zetu waliolewa, waliopata bahati ya kuoa, lau kama kuna mwanamke ndani ya majumba yetu ataweza kumpambia mume wake kwa uzuri zaidi kushinda anapojipamba kwenda maharusini, ndugu zangu Waislamu, basi umepata mke mwema. Lakini yuko mwanamke wa mfano huu? Leo wanawake ndani ya majumba, kisha kukupigia sabuni wewe, sabuni ya panga ama sabuni ya sawa, Hata Imperial haiwezi kukunulia akakupigia. Lakini akienda holi mwanamke kama huyu tena, na yule mwanamume ulipokuwa yani wanaume walipokuwa wapuzi na wajinga, akawa utasikia, mke wangu bwana wewe, Mashallah, Mungu yaumba bwana. Sasa Mungu yaumba hajakupendezea wewe. Mungu yaumba hajakupendezea wewe, amejipamba hajakupendezea wewe, anakupendezeka na wengine. Yeye tena angalia, ametoka ndani ya nyumba, hata buibui mwanamke kama huyu havai, amevaa nguo ambayo kwamba makwapa yako wazi kutoka ndani ya nyumba mpaka kwenye maharusi. Hakuna mwanamume ambaye kwamba atajigamba 99% mimi naweza kusema ndani ya Ramadhani hii hakuna mwanamume aweza kujigamba kwamba kuna mke wake wajipamba vizuri zaidi kushinda anavyokwenda harusini. Abadan, huwezi pata mwanamke kama mwanamume kama huyo. Na jukumu kama hili, ndugu zangu Waislamu, si la mke, ni wewe. Huyu mke anafaa kupambie wewe. Ndio tukimalizia, mwanamume siku zote hutiwa motoni na watu wanne. Mwanamume hutiwa motoni na watu wanne. Kwanza ni wazazi wako, baba yako na mama yako, kama hawaswali, wazazi matariku salat, wazazi ni walevi, wazazi ni wazinifu, na huwezi kuwalingania kisa na maana mzazi wangu mimi naogopa kumwambia, basi kesho yaumul qiyama atamba, ya Allah, mwanangu ilikuwa yeye yuko ndia sawa, lakini amekosa kunilingania, mwambie nisindikize twende motoni pamoja. Na wewe kitabu vyako vya thawabu tungu mzima, lakini naomba Mwenyezi Mungu anakuambia msindikize mzazi wako kwenda motoni. Mtu wa pili anayekutia motoni ni mke wako. Mke wako ndani ya nyumba utembea kichwa wazi, atembea uchi, marafiki zako wakiingia habari wewe huna. Mke kama huyu kama yeye haswali, mke kama huyu kama humuongozi, basi akona ndia, yani ni wajibu atamwambia Allah, amwambie mume wangu anisindikize twende motoni. Mtu wa tatu na mtu wa nne ni barobaro wako na binti yako. Hawa wote lau hutawalingania, basi wana haki ya kukutia wewe baba motoni, hata kama uko na thawabu mfano wa bahari. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atue atatuongoza ndani ya Ramadhani kama hini, au atatusamehe madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, wallahu wa rasuluhu a'lam.